Tarehe 5 ya mwezi Novemba ni siku mahususi kwa upande wa Simba Sports akiwa mwenyeji wa mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ni moja ya siku ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa na ni moja ya siku ambazo ziliimbwa tangu bodi ya ligi ilipotangaza ratiba rasmi ya mechi 30 ambazo zinakamilisha ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hivi sasa ninavyozungumza mimi na wewe, Simba wamecheza michezo 6 wakiwa na msalia wa mchezo mmoja, lakini Dar es Salaam Young Africans akiwa na michezo 7 mkononi, na huu anaokwenda kucheza tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni mchezo wake wa 8. Hivyo kwa Simba itakuwa ni mchezo wake wa 7, atabakia pale pale na msalia wa mchezo mmoja mkononi. Tumefika hapa nyumbani kwa Justin Mwakitalima kusikia maandalizi yake, yeye akiwa kama mwanachama wa Simba Sports, lakini ni shabiki lialia wa mnyama, wenyewe wanajiita wekundu wa Msimbazi Simba, kama wanavyosema Alikiba, wao ni peoples, watakutana. Karibu tumsikie kile alichonacho na maandalizi yake kuelekea dabi ya Kariakoo. Justin Mwakitalima, habari yako?
Naam. Bana, mimi niko poa kabisa, kama ukuta wa Yeriko, yani kama Shemeren Fondo, niko vizuri kabisa.
Uko fresh kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Wiki ya dabi huwa ni wiki ya tofauti, si kwa upande tu wa wanasoka, lakini amsha amsha za mitandaoni, vile ambavyo jamii inakuwa ina hamu, hata kwa wale wasiojua soka ni nini, basi huwa wanajua kwamba Simba na Yanga wanapokutana ni jambo gani kubwa hasa ambalo linakwenda kutokea. Wewe ni siku ambayo unaisubiri kwa namna gani?
Yeah. Kwanza niseme wiki hii ni wiki ya Simba, kama ilivyokuwa Simba Day, kama ilivyokuwa wakati tunajiandaa kwenye AFL, African
Football League
Football League. Kwa hiyo hii wiki ni ya Simba. Sisi mchezo huu tunautaka sana. Pointi tatu tuna shida nazo sana, kwa sababu ukiangalia Simba tulikuwa kwenye zoni tatu. Yaani tumepanga kuwa na zoni tatu. Zoni ya kwanza ilikuwa na mechi tano, tumeimaliza zoni hiyo, imeisha kabisa. Tumekusanya pointi zetu
3 15
15 za kutosha kwenye zoni ya kwanza.
ya kwanza.
Sasa tunaingia zoni ya pili, nayo ina mechi tano. Zoni ya pili hii tumeishaanza.
Ndio hii mlioanza na EF.
Tulianza na mbabe wa mtu. Kwanza tunachoshukuru Mungu, kuna jamaa walikuwa wanadaiwa na EF, kwa hiyo tukawalipia deni, kwa sababu Simba sisi hatuna baya, tunaitafuta pepo.
Gomaji.
Walikuwa wanadaiwa na EF, walipigwa goli 2-1 kwenye mashamba ya mpunga kule, kwa hiyo sisi tukawalipia deni lao walilokuwa wanadaiwa.
Nyie mliwapiga 2-1.
Tukawapiga 2-1, kwa hiyo hawadaiwi waliofungwa na EF.
Kosa na clean sheet.
Yoyote aliyefungwa na EF tumemlipia deni lake. Kwa hiyo tunakwenda sasa kutafuta ile zoni ya pili, nayo tunaitafutia pointi 15. Tukimaliza pointi hiyo zoni ya pili, tutaitafuta zoni ya tatu, hiyo ya kufungia mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC.
Wewe ulichokifanya ni kwamba umegawa phase, kwamba ndani ya round ya kwanza mna phase 3.
Yeah. Yeah.
Phase ya kwanza mmemaliza alama 15 kibindoni, mmeweka kapuni.
Yeah.
Phase ya pili hii tayari mna alama 3, alama 3 hizi mnapokwenda kuna ugumu na uzito wa aina yake. Unadhani inaweza ikawa ni rahisi kuondoka na alama 3 mbele ya Dar es Salaam Young Africans ambaye hivi sasa kikosi chake kinaonyesha umadhubuti kikiwa uwanjani?
Yeah. Mechi ya Yanga ni ngumu, lakini pia ni kawaida tu, kwa sababu mechi ya Yanga ni ngumu, lakini ni ya kawaida tu.
Ni ngumu, lakini ni ya kawaida,
Ni sawasawa na kwenda kucheza na EF, ni sawasawa na kwenda kucheza na Tanzania Prisons.
haina tofauti.
Haina utofauti kwa sababu wote tuko kwenye ligi. Mimi nadhani pia ni mazoezi mazuri ya mimi kwenda kukutana na wakubwa wenzangu kwenye klabu bingwa, hasa Wydad Casablanca, na kwenda kukutana na ASEC Mimosas, na kwenda kukutana na wakubwa wenzangu huko. Kwa hiyo ni mechi nzuri tena ya kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ya kukutana na Yanga nimeyafanya kwa wenzangu wa EF, ndio alikuwa mazoezi ya kwenda kukutana na Yanga. Sasa Yanga nafanya mazoezi ya kwenda kukutana na wakubwa wenzangu kwenye klabu bingwa.
Master Gamondi kupitia Instagram yake Aliandika jana akasema kwamba wachezaji waondoshe pressure, lakini wacheze mchezo kama wanavyocheza mazoezini.
Yeah. Yeah. Okay.
Unadhani ni kwa nini alikuwa anasema vile?
Nadhani majibu yake atayapata kwa sababu yeye amekuwa na kihelehele, amekuwa na kimuhemuhe. Wazalamu wanakuambia ana kisununu, kwa sababu mechi tunacheza na Ahli alikuwepo uwanjani, mechi tunacheza na Power Dynamo alikuwepo uwanjani, hata mechi ya juzi ya EF alikuwepo uwanjani, kocha wa Yanga. Sasa sisi tunasema hata mazoezini aje, kwa sababu timu inaingia leo mazoezini Jumanne. Kwa hiyo naomba hata leo akiwezekana aje mazoezini aiangalie Simba. Sisi tunamkaribisha tu pale Bunju Mo Arena aje.
Lakini tumeona makocha wengi duniani wakienda kushuhudia michezo uwanjani, wanadhani kwamba dabi ndio ilikuwa inamfanya yeye kuja uwanjani.
Labda niseme mpira wa sasa hivi au dunia sasa hivi, dunia iko kiganjani. Ilikuwa haina haja yeye kuja uwanjani. Angekaa, angechukua tablet yake, angeangalia mechi za Simba wanacheza vipi, angeifuatilia Simba kama alivyokuwa Robertinho
Lakini unajua kwamba kutazama kwenye skrini na kuwepo uwanjani kutazama kwa macho ni tofauti.
Oliveira. Yeah. Utofauti wake sasa kwenye skrini utaangalia mpaka review za matukio. Utaziona mpaka review za matukio. Lakini hatusemi mbali, tuache ifike tarehe 5, tutaangalia nani mwenye ubora zaidi, nani ana shida na kombe la NBC Premier League. Sisi tuna shida nalo, pia mechi tuna shida nayo, na wao Yanga tuna shida nao vile vile. Yaani sisi tuna shida na kombe la ligi kuu, pia tuna shida na Yanga Afrika, tuna shida nao kweli. Pia tuna shida na pointi 3, tuna shida nazo vibaya mno. Pia mechi ni ya kwetu wenyewe pale pale Lupaso, kwenye uwanja uliotumika kwenye African Football League.
Mwakitalima, katika kuanzia msimu wa 2020 21 21 22 22 23 mmecheza mechi 8, na katika mechi 8 ambazo mmecheza
Yeah. Yeah. Yeah.
mechi 6 mmetoa sare.
Sawa sawa.
Ni mechi 2 pekee ambayo Dar es Salaam, mechi 5 mmetoa sare. Mechi 2 Dar es Salaam Young Africans kashinda, mechi 1 ameshinda Mnyama.
Yeah.
Kwa takwimu hiyo inakupa hali gani ya kujiamini au kukiamini kikosi chako kwamba kinakwenda kupata matokeo ya alama 3, si matokeo ya kugawana alama 1 wala kupoteza alama zote 3?
Labda niseme hivyo waandishi, mkiishi kwa kumbukumbu, basi mimi ndio ninaongoza kumbukumbu, kwa sababu mimi ndio naongoza kumpasua. Maana nishampasua sana. Yaani nishampasua tena, sio kipigo cha kitoto, nimeshampasua sana kwa sababu bado namdai
Hapo tunazungumzia kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu. Hata kwenye ligi kuu nako nishampasua mpaka 5. Umeona? Juzi juzi tu Tanga hapo nishampasua tena. Japokuwa wanakuambia eti yale magoli yalikuwa ya penati, tayari nishakupasua. Nishakupasua nyingi tu.
Tafsiri yake ni kwamba umemshindwa ndani ya dakika 90. Sasa maamuzi ya kikanuni yanakwenda kuchukua hatua.
Hata kwenye 90 nimempasua, na kuna rekodi moja hajaifikia mpaka leo, mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Nimempiga hat-trick ya King Abdallah Kibadeni Mputa mwaka 1977, nimempiga hat-trick.
Iliponea chupu chupu Fisto Malala Kalala Mayele kushikilia rekodi ya King Kibadeni.
Afanyeje? Ameisha shindwa. Alafu King Kibadeni sio mchezaji wa kutoka nje, ni mzawa Mtanzania.
Ili rekodi ivunjwe lazima mzawa ndo afanye hivyo.
Na pia nilivunja rekodi, aliwahi kunifunga 3-0 hafu ya kwanza, dakika 45 za kwanza. Lakini dakika 45 za pili mnyama alikuja kama kajeruhiwa, nikachomoa zile goli 3.
Dakika 45 za pili.
Halafu kuna kipindi shai kumpiga 4-1, kasimama vile vile. George Magere Masatu aliwaweka kambini, Edward Chumila aliwaweka kwenye kamba. Kwa hiyo bado nina rekodi nao, ila trip hii watafute uwanja wa kwenda kuchezea wao wenyewe.